A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wafuatiliaji katika vipindi vyetu vya tafsiri ya Qur'an katika juzu ya Tabaraka, leo insha Allah tutaanza mwanzo wa Suratul Qalam. Suratul Qalam imeteremka Makka kwa kauli ya wengi, na imeelezea kuhusu usuli al-aqida au sifa za aqida, ni fungamano la imani katika mwanadamu, nayo imegawika katika hali tatu. Ya kwanza, upande wa ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makafir, dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pili imeelezea kuhusu watu wa peponi, watu wa bustani, sio peponi. Bustani hii tutaikuta inna balawnahum kama balawna ashab aljannati. Aljannati hapa aghlabu inafasiriwa ni pepo, lakini janna ni bustani ya hapa hapa ulimwenguni, kwa maana ni konde. Na ya tatu inaelezea kuhusu habari ya akhira na shida zilizokuwamo katika hiyo akhira. Tutaanza katika hii ujumbe wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nun. Nun ni harfu min hurufi alhijaiya. Harfu za hijai ni 28. 28 kuanzia alif mpaka ile alhau. Harfu 28 ndizo zilizofanya lugha ya Kiarabu. Ama wazungu wana harfu 26. Wazungu wanasema alphabet letters, lakini Waarabu wanaita hurufu alhijaiya. Kila moja inaitwa harfu alhijai. Sasa hizi harfu alhijai au hurufu alhijaiya, Allah wakati mwingine anazianza mwanzo wa sura, na akizianza mwanzo wa sura huwa zina tafsiri zake. Wafasir wamefasiri kwa namna tatu nilivyozikuta mimi. Wanasema hurufu alhijaiya ni hurufu ijazu alqurani. Ijaz ni ushindi wa Qurani, au hurufu alhijaiya maana inarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hurufu alhijaiya wanasema ni hurufu tanbih. Wako waliofasiri hurufu tanbih na wako waliofasiri hurufu al-ijaz al-Qur'ani, na wengine wamefasiri Allahu a'lam bimuradihi bidhalik. Na kila moja ina tafsiri yake. Waliosema hurufu alhijaiya ijazu al-Qur'ani, ijazu al-Qur'an iko katika nini? Wakati makafiri wa Makka waliposema, wakati zinaposomwa juu yao wakasema, sisi tunajua haya anasoma Muhammad, lau tungetaka tungesema kama anavyosema yeye, lakini hatujataka tu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia, wa idha tutla alaihim ayatuna, wakati zinaposomwa dalili zetu juu yao, Qalu, husema qad sami'na, hakika maneno haya kama haya tumeshasikia. Lau nashau, lau tungetaka, la qulna mithla hadha, tungesema kama hivi. In hadha illa asatiru lawalin, haikuwa haya ila ni maneno ya watu wa zamani, ngano. Na hii maneno yao walisema katika Surat Al-Araf, Al-Anfal, sio Al-Araf. Ukisoma katika Surat Al-Anfal aya 31, walijidai wanaweza wakaleta kama alivyoleta Muhammad. Wa idha tutla alaihim ayatuna, wakati wanaposomewa dalili zetu, kwa maana Al-Quran, qalu, husema qad sami'na, haya tumewahi kuyasikia. Lau nashau, lau tungetaka, la qulna mithla hadha, tungesema kama hivi. Hatujataka tu, kwa sababu in hadha illa asatiru lawalin, haikuwa haya ila ni ngano za watu wa zamani. Sasa waliposema kauli hii, wengine wamefasiri basi Mwenyezi Mungu amewaelekeza hurufu za kutumia. Ikiwa nyinyi mnasema mnaweza kuleta, tumieni alif lam mim, ha mim, yasin, ta sin mim, kaf ha ya ain sad, nun sad, qaf. Wameshindwa. Waliposhindwa ndio ikaja hurufu lhijaiya, ijazul Quran. Harfu lhijai ni ushindi wa Qurani. Wameshindwa makafir kuweza kuleta kama walivyodai, na harfu wamepewa za kuanzia za kutungia mpaka walete kama alivyoleta Muhammad. Lakini kuna aya nyingine, Suratul Baqara, Surat Isra, anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, anawaambia wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min duni llah in kuntum sadiqin. Kama mna wasiwasi wa haya tuliyaleta kwa Muhammad, tuliyateremsha kwa Mtume Muhammad, fa'tu bi suratin min mithlihi, leteni sura moja kama wao, kama yeye alivyoleta. Wad'u shuhadaakum min duni llah, na walete mashahidi wasaidizi asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Aya nyingine, wadu man istata'tum min duni llahi in kuntum sadiqin. Zilikuwa fa'atu bi'ashri suwarin muftariyatin, leteni sura 10 za kuzua zua, 10 zimewashinda. Fa'tu bi suratin min mithlihi, leteni moja, hawakuweza. Fa in lam tafalu, kama hamtoweza kufanya, wala tafalu, wala hamtoweza kufanya kuleta, hamna uwezo huo. Fattaqu nnara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin, uogopeni moto ambao kuni zake ni watu na mawe, umeandaliwa kwa makafiri. Na katika aya iliyoko katika surati Isra, natumai anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie makafir, kul, sema Muhammad, law ijtama'atil jinnu wal ins, hata kama watakusanyika majini na watu, ala an yatu bimithli hadha alquran, waweze kuleta mfano wa hii Quran, la yatuna bimithlihi, hawatoweza kuleta mfano wa hii Qurani, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama watakuwa baadhi yao kwa baadhi watasaidiana kwa kuleta Qurani, hawawezi, kwa sababu ya hizi hurufu walizoelekezwa na zimewashinda kuleta aya moja tu licha ya aya 10, ndo akaita ijazu alqurani.
Ni ushindi wa Qur'ani. Walofasiri wamefasiri hivyo, na walosema hurufu tanbih imekuja kuwa tanabahisha makafir. Ilikuwa ikiteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qaf, wanashtuka, wanatanabahi, nini anataka kusema Muhammad? Wal Qur'anil Majid, Nun wal qalami wama yasturun. Kwa hivyo inawapa tanbih, kuwashtua, kuwatanabahisha, ndio ikaitwa hurufu alhijaiya fi awaili suwar litanbih. Na fasiri wa mwisho akasema Allahu a'lamu bimuradihi bidhalik, na hii ndio ilowafata wengi kabisa. Mwenyezi Mungu anajua muradi wa nun, Mwenyezi Mungu anajua muradi wa qaf, Mwenyezi Mungu anajua muradi wa sad, Mwenyezi Mungu anajua muradi wa kaf ha ya ain sad, tasim, alif lam mim, alif lam ra. Hizi zote zinarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndo tafsiri zilizoenea katika vitabu. Sasa na sisi tutasema nun, Allahu a'lam bimuradihi bidhalik, au nun harfu min hurufi ijazu alquran, nun litanbih ala ijazi alquran, ni kutanabahisha juu ya ushindi wa Qur'ani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilowashinda makafir kuweza kuleta kama walivyodai wanaweza wakaleta. Wal Qur'an, na hapa nun wal qalam, ile qaf ndio wal Qur'an, nun wal qalam, na hapa kuiapia kalamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepia kalamu ambayo kalamu ndiyo inaandika. Ameiapia kalamu, akaiandika, akaiapia kwa sababu inaandika na yaloandikwa yanasomwa. Mwenyezi Mungu ameitaja kalamu kwa sababu watu wanaitumia kalamu, na wakati wanapoitumia kalamu akawataka waitumie katika vilivyo ndivyo. Ndio maana ikaapiwa. Haikuapiwa ovyo ovyo hapa, imeapia kwa sababu tunatumia kalamu. Kalamu inaweza ikaleta utatanishi, ugombanishi, pamoja na amani kutoweka kwa sababu ya kalamu tu. Kwa hivyo Allah akaiapia kalamu, anaoiandikia kalamu ajue nini cha kuandika. Penye nambari asizidishe kwa kujivutia yeye kalamu hiyo, aseme maneno yaliyokuwa yanafasirika, yanafahamika, yanaleta umoja pamoja na tafsiri zilizokuwa sahihi. Hapo umeitumia kalamu vizuri. Kwa hivyo usisome tu nun wal qalam wama yasturun ikawa ndivyo umeshafahamu. Tunagombwa sisi wakati tunapoitumia kalamu, tunaambiwa sisi wakati tunapoyaandika ya kuyaandika, tuyaandike yalokuwa ndio, tusiandike yalokuwa sio. Ndio Allah amekusudia hivyo, Allahu a'lam. Nun, harfu ya nun imetajwa kwa tanbihi ala ijazul Quran, kuonesha tanbihi juu ya ushindi wa Qurani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu makafiri imewashinda kuitumia nun kuleta kama walivyodai ndani ya suratu ile walosema idha tutla suratul Anfal, wakati aliposema wa idha tutla alaihim ayatuna, wakati inaposoma juu yao dalili zetu, qalu, husema kad sami'na, tumesikia haya, lau nashau, lau tungetaka, la qulna mithla hadha, tungesema mfano wa haya anayosema Muhammad, in hadha illa asatiru lawalin, haikuwa hii ila ni ngano za watu wa zamani. Basi leteni, si mnaweza kuleta, leteni, tumieni nun, tumieni qaf, tumieni sad, tumieni alif lam mim, alif lam ra, kaf ha ya ain sad, ta sin mim, zote hizi mnaweza mkazitumia. Wameshindwa, ndio ikawa ijazul Quran, ushindi wa Qurani katika kuyatumia maneno haya au harfu hizi.
Wameshindwa makafiri. Walqalami, na hapa kuwapia kalamu, wama yasturuna, na yale wanaoyaandika waandishi, na yapia hayo. Na kweli maneno yaloandikwa yatakuja kuwa ni hoja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jawabu alqasam, Allah akiapa huwa ana neno anataka kulisema la umuhimu wake, na hapa umuhimu wake, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnunin. Hii ndio jawabu alqasam. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnunin, hukuwa wewe Muhammad kwa neema ya Mola wako kwamba umekuwa mwenda wazimu. Hujawa mwenda wazimu Muhammad. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa mwenda wazimu kama walivyodai. Naweza kusema la kushangaa, amekaa na wao miaka 40 hajasema lolote, wala hawakumpa kwamba mwenda wazimu. Wamesema mwenda wazimu baada ya kuja aya za kuwakataza wasiabudie masanamu. Hapo ndipo alipomwambia Muhammad amekuwa mwenda wazimu baada ya miaka 40. Basi Allah anasema katika surati Yunus alivyoambiwa makafir, wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin, sasa na hii hapa hii wa idha tutla alaihim ayatuna hakuna bayinatin, lakini katika surati Yunus, wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin qala alladhina la yarjuna liqa'ana i'ti biqur'anin ghairi hadha aw badilhu qul law sha'a Allahu ma tawallaytu alaykum wala adrakum bih. Wa idha tutla alayhim ayatuna bayinatin qala alladhina la yarjuna liqa'ana i'ti biqur'anin ghairi hadha aw badilhu qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya inni akhafu in asaytu rabbi adhaba yawmin 'azim. Qul law sha'a Allahu ma talawtu alaykum wala adrakum bih inni akhafu in asaytu rabbi adhaba yawmin 'azim. Qul law sha'a Allahu ma talawtu alaykum wala adrakum bih. Kama angetaka Mwenyezi Mungu nsingewasomeeni wala nsingekufahamisheni chochote. Faqad labithtu fikum umran min qabli afala taqilun, nimekaa na nyinyi miaka 40 sijakwambieni msiabudie masanamu, hamna akili. Kwa hivyo aliposomewa dalili za Allah wasiabudie masanamu, basi umwambia Muhammad, humu mwa kuabudia masanamu humu mufiche au mubadilishe kidogo. Ndio idha tutla alaihim ayatuna bayinatin qala alladhina la yarjuna liqa'ana i'ti biqur'anin ghairi hadha, kwanza lete Qur'ani iliyokuwa sio hii ya kuaibu, ya kutia aibu miungu yetu, au badilhu, au badilisha humu mnamosema usiabudie masanamu. Qul, sema Muhammad, waambie hao wanaosema ubadilishe Qur'ani, mimi sina nilalosoma ili yale nilosomeshwa tu. Qul law shaa Allahu ma talawtu alaykum wa idha tutla alayhim ayatuna bayinatin qala alladhina la yarjuna liqa'ana iti biqur'anin ghairi hadha aw badilhu qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, haikuwa kwangu mimi kubadilisha mimi mwenyewe. In attabi'u illa ma yuha ilay, sina ninachokifata ila kile nilichopewa wahai. Inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim, mimi naogopea kumuasi Mola wangu adhabu siku nzito. Qul, sema tena Muhammad, law shaa Allahu ma talawtu alaikum, lao angetaka Mwenyezi Mungu nsingewasomeeni, wala adrakum bihi, wala nsingekujuvyeni, yani nsingekufahamisheni. In natabiu illa ma yuha ilai, haya ndo niloambiwa.
Lao angetaka Mwenyezi Mungu nisingekusomeeni, nisingekufahamisheni. Faqad labithtu fikum umran min qablihi, nimekaa na nyinyi umri miaka mingi 40 kabla ya hapa, sijawaambieni kitu. Afala taqilun, basi hamna akili. Sasa hapo ndio alipoambia Muhammad mwendawazimu. Kwa nini? Kwa nini hakutukataza mwanzo, anakuja kutukataza baada ya miaka 40? Ndo anaambiwa ma anta bi ni'mati rabbika bimajnunin, wala hukuwa we Muhammad kwa neema ya Mola wako. Neema ya hapa ni utume. Tafsiri nyingi zinasema hivyo. Neema ya hapa ni utume aliopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa huu utume uliopewa Muhammad hujawa mwendawazimu. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnuni, ay lasta ya Muhammad bifadlillahi wa in'amihi alayka binnubuwa bimajnunin, hukuwa wewe Muhammad kwa fadla zake Allah na neema zake alizokupa juu yako, kwa neema ya utume hujawa mwendawazimu. Mwendawazimu baada ya miaka 40. Huku nyuma toka miaka ya utoto wake mpaka miaka 40 hajawa mwendawazimu. Au mwendawazimu hujawa Muhammad mwendawazimu wewe. Wa inna laka la ajran ghaira mamnuni, na hakika Muhammad utapata malipo yasiyomalizika na yasiyosumbuliwa. Mamnuni ni kuweza kukejeliwa, lakini mamnunin ay maqtu'in, huna wewe kukatishwa malipo. Wa innaka la ajran ghaira mamnunin, na hakika yako Muhammad utapata malipo yasiyo katika wala yasiyosumbuliwa baadaye. Wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia zilizokuwa nzuri. Zile tabia nzuri Muhammad umezikalia juu yake. Wako nafasi uko katika tabia nzuri, lakini wako nafasi zile tabia nzuri umezikalia juu yake Muhammad. Na Bibi Aisha radhiallahu anha wakati alipoulizwa kuhusu tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nini alijibu? Alijibu khuluquhu alquran, tabia za Mtume. Isomeni Qur'ani, mkiona tabia ya Qur'ani ndiyo tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabia kwa upole, tabia kwa kuongoza watu, tabia kwa kufatwa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Imekuja hakika hakika, laqad kana lakum uswatun hasanatun, qad kanat lakum uswatun hasanatun. Imekuja na Ibrahima pia, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina amanu ma'ahu idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu illa qawla Ibrahima li abi la astaghfiranna lak. Hii imeshapita katika surati Al-Mumtahina, lakini na nyinyi mmeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira, hakika mna kigezo kizuri kwa mtume wenu mlioletewa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndo hapa wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika yako Muhammad uko juu ya tabia nzuri. Fasatubsiru wa yubsirun, wewe Muhammad utaona na wao watakuja kuona. Wataona nini? Biayikumul maftun, nani aliopewa mtihani wa wenda wazimu? Wao, wewe au wao Muhammad? Wataelewa nani wenda wazimu. Eti wanakwambia Muhammad, Inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun, ingawa hii imepita kwa mitume wengine, lakini na mtume kaambiwa hivyo hivyo, hakika huyu mtume wenu mliopelekewa mwendawazimu. Mtume hajawa mwendawazimu. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnunin, hukuwa wemo Muhammad kwa neema ya Mola wako ya kupewa utume kwamba ndio umeshakuwa mwendawazimu. Wa inna laka la ajran ghaira mamnun, na hakika wewe una malipo yaliyokuwa yasiyomalizika yasiyokatika. Wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia zilizokuwa nzuri. Fasatubsiru wa yubsirun, wewe Muhammad utaona nani aliokuwa amefitiniwa wendawazimu, na wao wataona nani mwendawazimu. Fasatubsiru wa yubsirun, wewe Muhammad utaona na wao watakuja kuona. Wataona nini? Biayikumul maftuna, nani katika nyinyi aliyekuwa katiwa mtihani wa wendawazimu. Inna rabbaka, hakika Mola wako, huwa alam biman dhalla an sabilihi, yeye anamjua nani aliyopotea katika njia yake. Wa huwa a'lamu bil muhtadina, na nani aliyekuwa ameongoka katika njia iliyokuwa nzuri, anamjua Allah, wewe au wao. Inna rabbaka, hakika Mola wako, huwa a'lam, yeye anajua zaidi, biman dhalla an sabilihi, kwa yule aliyopotea katika njia yake. Lakini Muhammad bado hujapotea katika njia yake. Wa huwa a'lamu bil muhtadina, na yeye anawajua wale waliopotea na walioongoka. Almuhtadin, walioongoka, anawajua nani kaongoka. Lakini usije ukaisoma almu'tadin, waliochupa mipaka, pia anawajua, lakini Muhammad hajachupa mipaka. Fala tuti'il mukadhibin, Muhammad usiwafate wale wenye kusema uongo. Almukadhibina, wanaosema uongo. Nani? Abu Jahl wa Walid ibn Mughira, hasa wamekusudiwa wao. Waddu, wanapenda wao, lau tudhinu fayudhinun, lao ungekuwa mwepesi kwao na wao wakawa mwepesi kwako. Ungekuwa laini we Muhammad, basi na wao wangekuwa laini kukufata. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa vipi? Tumepita katika surati Tahrim, ya ayuha nabii, ewe Mtume, jahidil kuffara wal munafiqin, shindana, pigana na makafir na wale wanafik, waghludh alaihim, na kuwa wazito kwao, kuwa wagumu kwao, usiwe laini kwao. Kwa hivyo Mtume kaambiwa asiwe laini kwa makafir. Lao wangekuwa laini, basi na wao wangekubali kuwa laini, baadhi ya mambo angekufata Muhammad. Sivyo hivyo. Waddu lau tudhin, waddu wamependa wao, wanatamani pia. Wadda ya waddu ni kutamani, ni kutaka, ni kupenda. Waddu lau tudhinu fayudhinun, wanapenda, wanatamani, wanataka lau ungekuwa laini Muhammad, na wao wakawa laini kwako wewe, wakakufuata unavyotaka. Usiwe hivyo. Fala tuti kulla halafin mahinin, usimfate kila mwenye kuwapa na mnyonge, hamazin, mfitinishaji, mashain, mwenye kwenda, binamimin. Namim, namima ni kule kuchochea huku ukarudi ukenda ukachochea huku. Wakana yamshi bin namima. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja inapokewa alipita penye makaburi ya watu wawili, akasimama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeye kwa ibra zake na kwa kujuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuweza kutupa mwongozo sisi waja wake Allah, Na wafuasi wa Mtume Muhammad. Aliposimama akasema, wenye makaburi haya mawili wanaadhibiwa, wala si kwa ukafiri, wanaadhibiwa kwa sababu adhabu al-qabri imethibiti kwa mawili, wala si kwa ya ukafiri, si makubwa kwamba ametoka katika ukafiri. Akasema mmoja wao alikuwa la yastabri anil bauli, alikuwa hajikingi na mikojo mikojo, hizi chechea chechea za mikojo, akisha kwenda haja alikuwa hajichungi nazo. Yaani akishamaliza haja ndogo, tunasema haja ndogo, wengine wasema hii ndio haja kubwa kwa sababu ina maradhi zaidi. Utavyofasiri ndio hivyo hivyo. Lakini la yastabri anil bauli, hajichungi na mkojo. Na huyu wa pili akasema kana yamshi bin namima, alikuwa anakwenda na chokochoko, fitina. Hapa anakwenda kutia sumu, kesha anatoka anakwenda kutia sumu, na watu hao wapo. Anakuja kwako anasema unafuatana na fulani, yule nimemsikia akisema kadha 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 kadha. Akesha anatoka huko anakwenda na huyu, wewe nimemsikia mwenyewe akisema. Imakuwa nyinyi mnachuana tena, mnatazamana, siku atomkosea mwenzio, mimi nimeambiwa zamani. Hii ndio namamu, ni mwenda na chokochoko. Kwa hivyo huyu Walid ibn Mughira alikuwa na sifa hizi: hammazin, mwenye kusengenya watu, mashain, mwenye kwenda binamimin, na fitna za pande mbili, mannain, mwenye kuzuia lilkhairi, kwa kila khairi ya kutoa zaka hatoi, mali yake hampi mtu, hasaidii wala sadaka. Khairi hapa ni mal. Mu'tadin athimin, mwenye kuchupa mipaka tena mwenye madhambi mengi. Utullin, mwenye roho ngumu, ndo utullin, roho yake stock wanasema hasikii kitu. Baada dhalik, baada ya hapo, zani, mtoto wa kupachika pachika, ukitaka sema mtoto wa zina. Hapa Walid ibn Mughira aliposikia aya hizi, baba yake alikuwa kishafariki bwana Mughira, mama yake yuko hai. Alimwendea mama yake akamwambia, imepokewa hivyo, mama, leo Muhammad kanisifu kwa sifa zote nazikubali, sifa 9 kanisifu Muhammad: halafin mahinin hammazin mashain binamimin manna'in lilkhairi mu'tadin athimin utullin ba'da dhalika zanim. Hizi sifa 8 zote nazikubali. Zipi? Kulla halafin mahin hammazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim. Hapa mama utanambia. Zanim alilifahamu kwamba mtoto wa zina, alifahamu, anajua Kiarabu. Walid ibn Mughira anajua Kiarabu, kazaliwa Makka na anajidai kwamba ni Mkuraishi, lakini hakutokana na Quraishi. Mama akafichua siri, anaambia leo mama utanambia, na kama kunambia ninakukata kichwa chako, shingo yako halali yangu, leo utanambia. Kwa nini Muhammad akasema utullin ba'da dhalika zanim? Utullin, najua kweli mimi nina roho ngumu, simpendi Muhammad, lakini baada dhalika, baada ya sifa zote nane hizo, zanimin, hapa utanambia sifa 9 amenipa au sifa tele amenipa Muhammad, lakini baada dhalika zanimi, hapa sikubali. Hakuficha mama, alimwambia ni sahihi, Muhammad hajasema uongo. Hakuweza kukanusha mama yake Walid bin Mughira. Soma tafsiri utazikuta hizo. Alikubali kwamba mimi baba yako bwana Mughira alikuwa Tutasema kwa Kiswahili cha kuficha ficha. Alikuwa mgonjwa, hawezi tendo la ndoa, fasiri unavyotaka wewe, lakini alikuwa na mali nyingi. Mimi ikawa nachunga hii mali. Mama anatoa siri kwa Qur'ani iliyoteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Utullin ba'da dhalika zanimin, mwenye roho ngumu. Baada ya yote hayo sifa tulizozitaja kule, kulla halafin mahinin hammazin mashain binamimin manna'in lilkhairi mu'tadin athimin utullin ba'da dhalika zanim. Hapa tena utanambia mama, kaambia ni kweli Muhammad hajasema uongo. Baba yako alikuwa mgonjwa, hawezi shughuli. Umeshafahamu nikisema hivyo. Sasa nikenda mimi nikajimakinisha kwa mchunga kondoo wake. Huyu alikuwa Myahudi inasemekana, ndio maana pua la Walid ibn Mughira lilikuwa pua la Kiyahudi. Ndivyo hivyo hivyo tafsiri, lilikuwa refu. Mayahudi wana mapua marefu aghlabu. Kwa hivyo utulim baada dhalika zanimin, nikenda nikajimakinisha kwa mchunga kondoo, mfanyakazi wa baba yako ndo aloifanya kazi hii, ukachukuliwa mimba wewe. Kwa hivyo Muhammad hajasema uongo, ukweli ukafichuka ndani ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikuwa akiendeshwa mtume na Mwenyezi Mungu, hakusema maneno ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hata maneno yake anayosema aliokuwa si Qur'ani, anafata mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hafanyi mizaha ya kizaha kama sisi tunavyofanya mizaha. Mizaha yake ilikuwa ni Qur'ani tupu, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo utullin baada dhalika zanim, utullin mwenye roho ngumu, baada dhalika, baada ya sifa zote hizo, zanimin ni mwenye kupachikwa pachikwa kwa baba yake aliyekuwa sie, si mtoto wa Mughira, mtoto wa mchunga kondoo wa Mughira. Ankana dha malin wa banin, kwa kuwa tu ana mali na watoto. Idha tutla alaihi ayatuna, wakati zinaposomwa dalili zetu juu yake huyo Walid ibn Mughira, yote imeteremka kwa Walid ibn Mughira. Qala asatirul awwalin, husema hizi ni ngano za watu wa zamani, si maneno ya Mungu haya, haya ni maneno ya watu wa zamani na haya yamepita. Hii ndio hali ya Walid ibn Mughira alipotolewa siri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaithibitisha mama yake kwamba kweli Walid ibn Mughira, Mughira ni jina tu la baba, lakini sio baba wa kweli. Baba yake hasa alikuwa mchunga kondoo wa bwana Mughira. Huyu ndo aloifanya kazi ya kuzaliwa Walid ibn Mughira, na wanasema alikuwa ana damu ya Kiyahudi. Kwa hivyo Walid ibn Mughira alikuwa na pepesi pepesi za Kiyahudi, alikuwa sio kwamba ni Mkuraishi safi, bali alikuwa na yale yale mambo ya Kiyahudi, ndio maana hakumwamini Mtume. Na bado Walid ibn Mughira kafa ndani ya Uislamu. Allah tujalie tukimwamini Mtume Muhammad tumwamini kikweli kweli, na wakati unapotufisha tufishe katika Uislamu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Fatia kipindi kinachokuja utazame Walid ibn Mughira hali yake ilikuwaje. Sanasimuhu ala alkhurtum, tutamtia alama katika pua lake refu. Hiyo tutaanzia wiki inayokuja au kipindi kinachokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.